Mwana Has Billion wanasema hii ndo top 10 ya Sallam SK na sio top 10 ya watu wote. Hii ni top 10 ya Sallam SK. Ametoa top 10 ya wanamuziki, akatoa sasa hivi top 10 ya waigizaji wa kiume pamoja na wa kike kwa mwaka 2022, ambapo nafasi ya kwanza amempa Jacqueline Wolper na nafasi ya 10 amempa Aunty Ezekiel. Hii story ninayo kwa undani zaidi, lakini kabla sijaupeleka kwenye hii story kwa undani zaidi, naomba mwana Has Billion nikukaribishe we ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV. Karibu sana. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tuungane moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sallam SK ametoa listi ama orodha ya wasanii wa kiume na wa kike kwa mchanganyiko wake ambao wanafanya vizuri zaidi hapa nchini Tanzania kwa upande wa Bongo Movie, ambapo nafasi ya kwanza amempa Jacqueline Wolper, nafasi ya pili amempa Isarito, nafasi ya tatu amempa Godliver, nafasi ya nne amempa Wema Sepetu, nafasi ya tano amempa Ray Kigosi, nafasi ya sita amempa Romy Jons, nafasi ya saba amempa Mimi Mars, nafasi ya nane amempa Gabo Zigamba, nafasi ya tisa amempa Anko Zumo na nafasi ya 10 amempa Aunty Ezekiel. Kumbuka Isarito ni jina halisi la mtu ambaye amepewa nafasi ya pili, lakini kwa wafuatiliaji wa Jua Kali wanamfahamu kama Luka. Mnamfahamu eh? Najua kuna wanahazbini ambao wanamfahamu. Na Godliver ni jina la mdada ambaye kwa upande wa wafuatiliaji wa Jua Kali anaitwa Anna. Anatumia jina la Anna kwenye series ya Jua Kali. Nadhani mtakuwa pia mnamfahamu. Majina mengine yote tunafahamu. Wema Sepetu ambaye amepewa namba 4, Ray Kigosi namba 5, Romy Jons namba 6, Mimi Mars namba 7, Gabo Zigamba namba 8, Anko Zumo namba 9 na Aunty Ezekiel namba 10. Haya majina yote najua wana Has Billion tunayafahamu. Kwa hiyo hiyo ndo top 10 ya wasanii wanaofanya Bongo Movie wa kiume na wa kike kwa nchini Tanzania. Nimepita kwenye upande wa comment section bwana, kuona watu wanasemaje. Ni balaa. Nikusomee baadhi ya comment ambazo nimezipokea baada ya kuweza kutembelea hapa. Comment ya kwanza ni kutoka kwa Jacqueline Wolper ambaye amepewa namba 1. Amesema, Mtume, nimelogwa mimi jamani. OG partner ni noma sana. Romy Jons amekuja akasema, kwa hiyo umeshindwa kupata mtu wa graphics kama mheshimiwa Babu Tale? Isarito amekuja akasema, my blaza. Sallam SK, shukrani sana kaka for appreciation. God bless you sana. Uncle Zumo akasema woyo woyo woyo. Amekuja Karima Story akasema, Shamsa Ford Duma, unaijua tamthilia ya fundi wewe? Mbona umewasahau? Juma Lokole amekuja akacheka sana. Idi Santos akacheka vibaya mno, na watu wengine pia wakachia maoni yao. Mimi kazi yangu ni kukupa story ambazo nakuwa nimezipokea, na hii ni moja kati ya story ambayo ninayo kwa ajili yako. Kwenye hii top 10 mwana Has Billion, una lipi la kuzungumza?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,